Karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na wakati idadi ya watu waliokufa kutokana na mafuriko ikiongezeka, juhudi za uokozi zinaendelea kukatisha tamaa nchini Pakistan. Najiunga na idhaa ya DW ambao ni washirika wetu kwenye matangazo yetu ya asubuhi. Hii Radio Fortune Africa, AfrikaLeoAsubui.
Watu wengine kadhaa bado hawajapatikana na juhudi za kuwatafuta zimeelekezwa kwenye vifusi vya majengo yaliyoanguka kutokana na maji mengi ya mafuriko yaliyotiririka kutoka maeneo ya milimani. Mafuriko hayo yamesababishwa na mvua kubwa za masika ambazo pia zimeleta maafa ikiwemo vifo katika jimbo linalozozaniwa baina ya India na Pakistan la Kashmir. Naendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. La Paz. Matokeo ya awali ya uchaguzi wa rais nchini Bolivia yanaonyesha mgombea wa chama cha siasa za wastani za mrengo wa kulia cha Christian Democratic Rodrigo Paz anaongoza kwa idadi ya asilimia 32 ya kura. Mshindani wake wa karibu ni rais wa zamani kutoka kambi ya wahafidhina Jorge Tuto Quiroga ambaye amejikingia asilimia 26.4 ya kura. Matokeo hayo ni pigo kubwa kwa muungano wa chama tawala cha kisoshalisti cha MAS kilichozitawala siasa za Bolivia kwa zaidi ya miaka 20. Mgombea wake Eduardo de Castillo ameambulia asilimia 3.2 pekee ya kura. Uchaguzi huo uliofanyika jana Jumapili ulitawaliwa na malalamiko makubwa kuhusu hali mbaya ya uchumi na kukosekana kwa mwanasiasa mashuhuri na rais wa zamani Evo Morales aliyezuiwa kugombea. Kutokana na kukosekana mgombea alifikisha asilimia 50 ya kura, yumkini duru ya pili ya uchaguzi itaitishwa baadaye mwezi huu. Kandanda. Kenya imetinga hatua ya robo fainali ya michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani maarufu CHAN baada ya kuitandika Angola bao 1-0 katika mchezo wa kukata na shoka uliopigwa jana jioni mjini Nairobi. Wenyeji hao wenza wa michuano hiyo inayoandaliwa kwa pamoja na Tanzania na Uganda walipata ushindi huo kupitia goli lililowekwa wavuni mnamo dakika ya 75 na mshambuliaji machachari Ryan Ogam. Ushindi huo uliiwezesha Kenya kuongoza kundi A na kufanikiwa kutinga robo fainali. Timu nyingine ya kundi hilo ambayo ni Morocco nayo imefuzu kucheza robo fainali kutokana na ushindi wa bao 3-1 iliyopata kwenye mchezo wake dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka.
Asante sana, zidi kusonga mbele. Wakati huu basi ni wakati wa kuweza kutufuatilia kwenye majukwaa yote. Tafadhali tufuatilie kwenye majukwaa yote ya mawasiliano ya Facebook, Instagram, YouTube, TikTok na kwingineko kwenye jina Radio Fortune Africa, bila kusahau tovuti yetu cantona.digital, cantonadigital.wordpress.com, ambapo unatupata kwa njia ambayo inapendeza. Wakati basi ni wakati mwafaka msikilizaji wa kupokea ripoti, uchambuzi na makala kutoka shirika la DW ambao ni washirika wetu kwenye matangazo yetu ya kila siku.
Tutaangazia historia ya mahakama ya kadhi nchini Kenya. Jina langu ni Musa Naviye. Karibu. Sheikh Abubakar Bine, mwenyekiti baraza la maimamu eneo la Bonde la Ufa, anatufungulia makala haya na kauli kuhusu uamuzi wa mahakama ya juu kuhusu swala la mirathi.
Kanuni haiwezi kubadilisha sharia. Sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeweka mfumo kamili wa wirathi. Leo ije kanuni kubadilisha Qurani ambayo kwamba imekuwa miaka 1447. Hili halitowezekana. Tunaomba mahakama ya upeo wairudie.
Katika maandalizi ya makala haya, miongoni mwa maswali yaliyotanguliza akilini ni je, mfumo wa mahakama za kawaida unaheshimu imani na sheria za kidini? Swali hili nalielekeza kwa wakili Hassan Kulundu, mshauri wa maswala ya sheria katika Baraza la Waislamu Kenya, na hii hapa kauli yake.
Naam, katiba ya Kenya imeundwa kwa namna ya kwamba ukitumia hivyo vifungu ambavyo nakwambia, utaweza kurekebisha katiba bila kuathiri mfumo wa katiba kabisa, kwa sababu uhuru wa kuabudu unapatikana chini ya kifungu 32 cha katiba ya Kenya. Tujue ya kwamba chini ya kifungu cha 24 uhuru wa kuabudu unaweza kuwekewa mipaka kisheria, na katika kifungu cha 24 ya katiba inaonyesha namna ambavyo mipaka hiyo inaweza kuwekwa kisheria.
Mahakama ya Kadhi nchini Kenya ina historia ya makubaliano ya tangu enzi za Sultan wa Zanzibar, utawala wa mkoloni Uingereza na serikali ya awamu ya kwanza ya Kenya iliyoundwa na Rais Jomo Kenyatta. Makubaliano ya pande hizi tatu yakiafikia kujumuishwa kwa mahakama hii ndani ya katiba ya Kenya. Sheikh Yusuf Abu Hamza, mwalimu wa dini ya Kiislamu, imamu na msimamizi kitengo cha dini kwenye Baraza la Waislamu Kenya, SUPKEM Nairobi, pia mratibu katika kamati kuu inayosimamia masuala ya ndoa nchini Kenya iliyoko chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu, anatupa maelezo ya historia ya kuundwa mahakama ya kadhi nchini Kenya.
Kupatikanwa kwa mahakama ya kadhi katika katiba na sheria za nchi ya Kenya ni kwamba mwambao wa pwani Afrika Mashariki, hasatan ikiwemo mwambao wa maeneo ya pwani Kenya, yalitawaliwa na sultan ambaye alikuwa ndiye sultani afahamika sultani wa Zanzibar, ambao wote walikuwa chini ya sultani ya Oman. Kwa ufupi ni kwamba wakati walipokuwa wakiondoka, kumalizika kwa mamlaka za masultani wakati huo na kukabiliwa mamlaka taifa la Kenya, Kenya kupata uhuru mwaka 63, basi makubaliano na mkataba iliwekwa kuhusiana na mwambao huo wa pwani kwamba kwa sababu watawala chini ya sultani walikuwa wakitawaliwa kwa mfumo uliokuwa ni wa makadhi. Kwa hivyo waliisihi serikali ya Kenya na kuwa na mkataba nao kwamba mfumo huo wa kadhi uzidi kuwepo, na ndipo Kenya naye vilevile tulipopata uhuru ikawekwa katika katiba ya Kenya ile ya kwanza ya uhuru, na hata baada ya mabadiliko ya katiba mwaka 2010 vilevile katiba hiyo ikaitambua hiyo hiyo mahakama ya kadhi.
Wakili Hassan Kulundu anaeleza kuwa uwepo wa mahakama ya kadhi Kenya ni kwa misingi ya sheria, na kwa mujibu wa sheria ya katiba ya Kenya ya mwaka 2010 kifungu cha 169 kinaeleza uwepo wa vitengo vitatu vya mahakama: mahakama za kawaida, mahakama ya kadhi na mahakama ya kijeshi. Kipengee hiki pia kikielezea uwezekano wa kubuniwa mahakama nyingine ambayo inaweza kutengenezwa kupitia sheria ya bunge. Anaelezea pia wajibu wa mahakama ya kadhi na ni yepi inashughulikia.
Katika kifungu cha 170 ya katiba ya Kenya, sasa hapo uwezo wa mahakama ya kadhi inafafanuliwa, na katika kifungu cha 175 subsection 5 inasema ya kwamba mahakama ya kadhi Kenya itashughulikia mambo ya Waislamu kuhusu ndoa, urithi na talaka, na hiyo itakuwa kwa sababu ya wale ambao wanakubali mahakama ya kadhi na wao ni Waislamu.
Licha ya uhuru, nguvu na uwezo wa mahakama ya kadhi ilivyoainishwa kwenye katiba ya Kenya, mahakama hii pia ina ukomo wake, na vilevile Waislamu wenye malalamiko wana uhuru wa kuchagua kutoendeshwa kwa kesi dhidi yao katika mahakama hiyo na hivyo kuamua kusikilizwa kwa kesi katika mahakama za kawaida.
Ilikuwa ni kauli ya Wakenya wote, Waislamu wakiwemo, wakati tunapitisha hii katiba. Kwa hivyo hatuwezi kufika mahali tukasema ya kwamba hii katiba ambayo tulikubali sisi wenyewe inahitilafiana na uhuru wa Waislamu kuabudu, kwa sababu hata katika kifungu cha 24 tulijua uhuru wa kuabudu unaweza kuwekewa mipaka kisheria.
Uamuzi wa hivi karibuni kuhusu agizo la mtoto wa nje ya ndoa kurithi mali za baba yake mzazi sio mvutano wa kwanza kuwahi kushuhudiwa kati ya sheria za mahakama ya kadhi na mahakama za kawaida. Hata hivyo, Sheikh Yusuf amefafanua kuwa utata wa sasa ni suala ambalo endapo litakubaliwa kusimama lilivyopitishwa na mahakama ya juu litaleta mabadiliko makubwa kuhusiana na jinsi Waislamu wanavyohusishwa na mambo ya dini kiasi cha mahakama ya kadhi kupoteza nguvu yake.
Alhabib Musa, ni kwamba tumekuwa na mizozo hapo awali. Siwezi kusema kwamba hii ni ya mwanzo na labda pia siwezi kusema kwamba hii ni ya mwisho. Tunajua kwamba kuna kesi ambayo imewahi kutoka katika mahakama za kawaida, kutoka katika magistrate court mpaka katika mahakama hiyo ya upeo.
Mapendekezo ya kuanzishwa kwa mahakama ya rufaa pia yamezidi kutolewa na wadau mbalimbali wanaosema wana imani hili likizingatiwa, mahakama ya kadhi itaweza kujisimamia bila kuingiliwa. Waumini kadhaa wa Kiislamu waliozungumza na DW walikuwa na maoni mbalimbali kuhusu uamuzi na majukumu ya mahakama ya kadhi, ikizingatiwa utaratibu wa mahakama hii umeainishwa katika misingi ya dini ya Kiislamu.
Mahakama ya Kadhi inafaa kuimarishwa zaidi tena, kwa sababu tumeona kwamba kuna upungufu fulani, ambapo hiyo upungufu inasababisha mambo mengine kutokezea mpaka wale ambao zile sheria haziwahusu wanaweza kuingilia.
Mtizamo wangu, Mabadiliko lazima, sababu kuna watu kwenye dini wanatokea kila upande, na lazima wapewe fursa kidogo pia wachangie.
Hata hivyo, ili kutekelezwa kwa mapendekezo yoyote kuhusiana na mahakama ya kadhi, italazimu marekebisho ya katiba kwa mujibu wa sheria zilizowekwa.
Utaratibu wa kurekebisha ama kugeuza katiba ya Kenya inapatikana katika kifungu cha 255, 256 na 257. Lazima watatoa sahini wakubali iende katika kifungu cha ABC alafu ingie katika kura ya maoni. Unaweza kwenda pia ipitie katika wabunge alafu bado pia itafika katika piga kura ya nini ya maoni. Kwa hivyo jambo hili lazima vyovyote vile wakitumia bunge ama lazima jambo hili litafika katika kura ya maoni.
Tukielekea tamati, itakuwa bora kufahamu mtizamo wa Kiislamu ni upi kuhusu haki, uadilifu na nafasi ya sheria za dini katika mfumo wa kawaida.
Bila shaka Uislamu umesimamia katika haki na uwazi katika kugawa na katika urithi wa kila jambo. Ikiwa mtu atataka kudhulumu, atadhulumu kwa sababu ya kupenda kwake, lakini Uislamu umemgawia kila mmoja. Uislamu umemgawia mwanamke aliolewa, imemgawia binti ambaye hajaolewa, imemgawia mtoto mdogo. Kwa hivyo imemgawia kila mmoja sehemu yake. Hata huyu mtoto ambaye ni wa nje, Uislamu kama ulivyotaja, anarithishwa kwa wasia. Kwa hivyo kuna mtu katika kesi hii ambayo alikuwa na nia ya kudhulumu, na ndivyo maana ikabidi iende na kuenda na kuenda, kwa sababu hakuridhika kama alivyoambiwa katika mahakama ya kadhi.
Na je, Kenya inaweza kuwa mfano bora wa jinsi sheria za kidini na za kiraia zinaweza kushirikiana kwa kuheshimiana?
Kabisa. Katiba hii inaweza kuleta suluhu kabisa na inatoa mwelekeo wa namna dini mbalimbali zinaweza kuishi katika dola, imeleta usawa katika hiyo kifungu cha 27.
Msikilizaji, utata unaozingira mahakama ya kadhi na mahakama ya juu nchini Kenya ni swala ambalo linastahili ushirikiano wa hali ya juu na kutumia nafasi ya sheria kwenye katiba kutafuta utatuzi. Kwa sasa macho yote yameelekezwa kwenye asasi za kisheria ikiwemo idara ya mahakama na majadiliano ya wadau kuleta suluhu. Umekuwa ukisikiliza makala yetu leo iliyoangazia mizizi, changamoto na mustakabali wa mahakama ya kadhi nchini Kenya. Jina langu ni Musa Naviye. Asante kwa kunitegea sikio na kwa heri.
Asante sana pote pale ulipo msikilizaji, ni hatua ambayo namna hiyo tunazidi kusonga mbele kwenye asubuhi njema. Tafadhali tufuatilie kwenye mitandao yetu ya mawasiliano: Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, LinkedIn, kote kote kule, bila kusahau tovuti yetu cantona digital.wordpress.com ili uweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kutufuatilia na kuwa na ufaafu yale ambayo tunakuletea kila wakati. Tupokee makala Mwangaza wa Ulaya.
Wa redio wapo ambao wanasoma masuala ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia. Tutajadili kuhusiana na ukuaji wa sayansi na teknolojia, matumizi ya akili bandia na masomo yao, lakini pia wanapoelekea kuingia kazini. Mimi ni Veronica Natalis, lakini kwanza sikiliza majina ya vijana ambao nimewalika hapa.
Naitwa Elibariki Joshua, nasomea uandishi wa habari.
Naitwa Emmanuel Amdan, nasoma kozi ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia.
Sara Daniel, uandishi wa habari.
Amina Faida, kozi ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia.
Msikilizaji, na hao ndio vijana mwewasikia, uandishi wa habari na utangazaji, kozi ya kimataifa wanaita wenyewe, lakini pia uhusiano wa kimataifa na diplomasia. Labda tuanze na hiyo hiyo, umesema unaitwa Sara. Kwa mtu ambaye afahamu kabisa unachokisomea kinahusu nini?
Kwanza ninachokisomea kinahusiana na masuala ya uandishi wa habari, na tukisema tuongelee uandishi wa habari in deep, ina maana utachagua mwenyewe kama unasoma uandishi wa habari kwenye broadcasting, kwamba utangazaji wa ndani utabezi huko kama unapenda, lakini pia inakupa option kama unataka kuwa reporter unaweza ukawa reporter, lakini pia kama unataka kuwa writer, tunazungumzia uandishi wa magazeti, wengine wanaandika makala. Kwa hiyo ndo kozi ninayosomea mimi kwa ujumla.
Na wewe utajikita kwenye nini katika vyote ulivyotaja?
Mimi nilivyotaja katika vyote, napenda broadcasting. Napenda broadcasting iwe kwenye radio ama kwenye television. I don't like in reporting au kuandika, siko vizuri sana.
Unataka kuwa kama mimi ninavyofanya?
Yes, kama unavyofanya wewe Veronica.
Sawa, nirudi kwa Joshua. Joshua, pia unasoma masomo ambayo anasoma Sara.
Anasomea uandishi wa habari pia. Kila mmoja anafahamu kwamba ukiwa mwandishi wa habari utakuwa unafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali. Unaweza kuwa ni radio, inaweza kuwa ni television, kwenye gazeti na maeneo mengine ambayo mwandishi wa habari anaweza kufanyia kazi. Hata usemaji pia kwenye taasisi, tunaona pia vilabu vya mpira wa miguu, lakini pia taasisi mbalimbali za kiserikali na zile binafsi pia. Binafsi kwa upande wangu nimejikita kwenye uandishi wa habari ule wa kutangaza redioni, lakini pia sana sana ule wa online tunasema wa mitandao ya kijamii.
Umegusia mitandao ya kijamii, tutarudi baadaye kujadili kwa kina kuhusiana na hilo. Sasa nije kwa hawa vijana ambao walituambia mwanzo kwamba wanasoma masuala ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia. Amina, ulijikuta tu kwamba unapenda kusomea haya mambo ama ulishawishiwa kutokana na mazingira ambayo ulikulia?
Asante. Mi sio kwamba nimeshawishiwa, hapana, ni kitu ambacho nakipenda tangia niko mdogo, nikisikia mambo ya diplomasia, nikisikia mambo ya viongozi, maana ukiongelea swala la uhusiano wa kimataifa na diplomasia limebeba mpaka siasa. Yani ni kitu ambacho ni hobi yangu, ni kitu napenda.
Kuna nani ambaye unamfuatilia anayekushawishi?
Ndiyo, nafuatilia mbalimbali, kwa mfano mabalozi. Ukiangalia sisi pia kutokana na kozi tunaisoma, unatakiwa ujue marais wa nchi zote, ujue kinachoendelea.
Kwa unamjua na Frank Walter Steinmeier.
Ndiyo, rais wa Ujerumani.
Kaka Emmanuel, wewe pia unafanya masuala haya ya mahusiano ya kimataifa na diplomasia. Ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana?
Ndio nachukua kozi hiyo kutokana na masuala mbalimbali. Nilikuwa napenda uongozi, nikisikiliza mara nyingi redio na taarifa zinazoruka kuhusiana na masuala ya kibalozi, taasisi zinavyofanya kazi za kitaifa na kimataifa. Nikawa navutiwa na ule namna utendaji wao wanavyofanya, na mimi nikajikuta tu taratibu taratibu napenda hii kozi mpaka mwishowe sasa na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kuisomea. Ugumu upo kidogo, si sana. Kwenye kila jambo kuna changamoto. Unatakiwa uwe ni mtu ambaye uko aware sana na matukio, current affairs ile, ni mtu ambaye unabidi usome sana, research, urudi sana kwenye theory nyuma ili kuelewa uhusiano wa kimataifa toka enzi za ukoloni, kabla ya ukoloni na mpaka sasa.
Asante sana msikilizaji, kama ndo kwanza unajiunga na sisi, hii ni idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle. Hapa ni Arusha, kaskazini mwa Tanzania, makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mimi ni mtangazaji wako Veronica Natalis, nipo na vijana hapa, umewasikia wanasoma masuala ya mahusiano ya kimataifa na diplomasia, lakini pia umewasikia wengine wanasomea masuala ya uandishi wa habari na utangazaji. Joshua, mwanzo uligusia masuala ya teknolojia, ukasema kwamba umejikita sana pia katika mambo ya kidijitali, unapeleka taarifa zako katika mitandao ya kijamii. Kwa sasa tunaona teknolojia inakuwa sana na kuna matumizi ya akili mnemba ambayo yanakuwa kwa kasi. Mkiwa chuoni, hii inawaathiri kwa kiasi gani ama inawasaidia kwa kiasi gani?
Kuna yale pia masomo ya darasani ambayo inakusaidia kwa uharaka. Faida yake nyingine pia inatoa kitu ambacho kwa sababu kwa waliozoea kutumia watajua kwamba inachukua mawazo ya wale tunasema wale wabobezi kwenye vitu mbalimbali. Inakuwa inasave muda wako. Ukipewa kazi leo unatakiwa kusanya kesho, na ratiba zako pia zinabana, si ni vijana, na ukitumia basi inakuwa inakusaidia kwa uharaka zaidi. Lakini pia kwa upande wa hasara zake, hasara zipo nyingi kwelikweli kuliko hata faida. Hasara ya kwanza inamfanya pia mtu awe mvivu. Dada Vero, ukweli ni kwamba akili bandia inafanya kazi lakini haiwezi kuzidi binadamu. Nachomaanisha ni kwamba yenyewe imetengenezwa na binadamu. Kwa hiyo kile ambacho kinakuletea ni kile ambacho wewe kama binadamu unaikomandi,
Inakupa unachokilisha.
inakupa kile ambacho unakitaka.
Sawa, asante Sara. Katika masomo labda tuseme na zile tafiti ambazo mnafanya, unatakiwa uwasilishe tafiti kwa mwalimu wako. Sasa hivi imekuwa ni rahisi, unaweza hata ukadanganya, ukatafuta mada, ukanenda kwenye mtandao ukatafuta mambo ya kuandika, ikakusaidia kuandika mpaka unavyotakiwa kuiweka. Hiyo mnafanya pia chuoni? Wanafunzi wanaweza kufikiria sasa mada kama ilivyokuwa zamani kuhangaika kutafuta.
Unajua tukitumia hii wanaita AI kama kwenye baadhi ya masomo chuoni inakuwa inakusaidia wewe kama mwanafunzi, lakini wakati mwingine inaweza ikakudanganya wewe kama mwanafunzi, maanake ile inafanya kazi kutokana na wewe unavyoiongoza. Kwa hiyo ukiongoza vizuri itakuletea matukio mazuri. Ndio maana unaona mtu mwingine anatumia kazi, ametumia AI kama ulivyotumia wewe, lakini majibu aliyopata sio nzuri. Kwa hiyo kwenye baadhi ya masomo mimi naona kama ina mfanya mwanafunzi awe na akili mgando. Naweza kusema akili mgando ni akili ambayo haifikirii. Zamani labda mtu atakwambia mimi niko hapa nataka labda kufanya, tutumie mfano wa research, nataka kufanya utafiti labda kuhusiana na mada fulani, labda kuhusiana na ugonjwa wote. Sasa hivi ateseki, ataingia pale, ataandika ugonjwa anaotaka, utamletea. Kwa hiyo inamsababisha mwanafunzi kuwa na akili mnato, yani akili ambaye haifikirii zaidi.
Hilo akili mgando. Sasa ngoja nimtupie mpira Bwana Emmanuel. Ameeleza dada hapa kuhusiana na vile ambavyo mtu anaweza akabweteka na kuifanya akili yake kulala kwa matumizi ya teknolojia. Mnadhibiti vipi hali hiyo ili kuweza kuifanya akili yako kuweza kufikiria kwa uharaka na kuendelea kuwa na uelewa zaidi?
Kwa upande wangu mimi nimeamua kuto kudili sana na AI kwenye haswa masuala ya current affair, kwa sababu mara nyingi imekuwa ina generate na current affair unakuwa haijakuwa feeded kwenye kompyuta ama kwenye system ambapo inaweza ikapata. Kwa hiyo nimekuwa nikijitahidi sana mimi kufanya research zangu tofauti na Kuingia zaidi kwenye AI kwa sababu kuna vitu ambavyo ndio kidogo naitegemea, ila ni tofauti na vile ambavyo viko current kidogo. Sasa mimi huwa nafanya kivyangu na huwa nashawishi wenzangu pia, kuna baadhi ya vitu tupuuzie kutokuitumia hiyo, kwa sababu inapotupeleka ina generate yenyewe vitu ambavyo muda mwingine vinakuwa si sahihi na vinatupunguzia credit kwenye marks zetu. Pia sisi kwenye kufikiri tunakuwa tunategemea sana. Kwa hiyo mara nyingi nategemea sana akili yangu pale inapokuwa ni swala haswa la kufikiri na lipo current.
Amina, tumalizie na wewe, unafikiri wanafunzi kama nyinyi vyuoni ni kwa vipi watumie teknolojia ili iweze kuwasaidia na kujisaidia wao pia, kama alivyosema dada Sara hapa kwamba wakati mwingine unaweza ukaigandisha akili yako ukawa na akili mgando. Sasa ili kuepuka hilo na teknolojia pia endelee kutumika, nini kinaweza kufanyika?
Asante. Mi kwa ushauri wangu ni kuwa na, yani ni kwamba hata kama unajua sisi hasa tunasoma mahusiano ya kimataifa na diplomasia, mara nyingi huwa tunawafuatilia ili kujua vitu, hasa tunafuatilia DW ili kujua matukio mengi ya nje. Sasa vitu ambavyo tunatakiwa kufanya ni kutumia kwa uchache, tusijiendekeze sana kule kwenye artificial intelligence, tunajikuta tunapotea, tunahamia kule. Maana sasa hivi ukisema umchukue mwanafunzi wa chuoni, umchukue na mwanafunzi anayesoma sekondari, uwalinganishe, wa chuoni ataonekana akili yake imeganda, kwa sababu yule wa sekondari atakuwa anafikiria, unaona mtoto kweli anafikiria, yeye anatumia kichwa chake yeye mwenyewe. Lakini sisi sasa hivi tumezoea tunatumia vitu, kwa hiyo ni bora tupunguze kuvitumia kwa ajili ya kufanya akili zetu ziweze kupambana zenyewe.
Na mimi sina la ziada kutoka hapa Arusha, Tanzania, na kutakia wakati mwema. Endelea kuisikiliza idhaa ya Kiswahili ya Deutsche Welle. Chao chao.
Haya, asante sana. Ni vijana wa Gutuke sasa ndio tunaelekea. Kwambia acha kuwa na akili mgando.
Auishi unipende, unichunge, nisiende kwengine,